Mimi niko njema.
Naona umekutana
Sako Simba.
yaani leo sasa nimewakamata kwa pamoja. Sasa sijui tambo zenu zinakuwaje? Marafiki, lakini kwenye jambo hili sasa kama kuna urafiki.
Kweli huyu Uchebe ni rafiki yangu sana, tuko wote Kariakoo kwenye harakati ya utafutaji maisha, niko naye pale Kariakoo, lakini kwenye jambo hili tukifikia hatua ya kwenda kwenye dabi, urafiki na yeye huwa unaishia hapa hapa tuliposimama nje ya lango kuu la Mkapa, la Benjamin Mkapa, linaishia hapa. Tukiingia kule ndani, mimi na yeye hatujuani, tunataka tuangalie pila. Atakayefungwa ndio atakuwa mbabe. Kwa leo hatutamwacha. Mimi simwachi Uchebe salama kwa leo.
Uchebe leo mnatoboa. Sako kajita.
Mimi nataka nimwambie kwanza, Simba kama sukari kwenye chai. Chai unavyozungumza chai lazima iwe na sukari na majani. Kwa hiyo Simba ni kiungo cha chai. Kwa hiyo tunapokutana Yanga na Simba, Simba anatumika kama kiungo cha chai. Leo tunaenda kumpasua goli hizo, akijichanganya changanya akianza kuleta maneno. Umenielewa?
Kijichanganya sana.
Akijichanganya sana Hamza.
Mabango.
Kama kawaida mabango yanawekwa. Tena sasa hivi tutakachoomba TRA watupunguzie bei. Tutaweka kila kona.
Pale Machinga Complex kubwa.
Yaani kila kona kuanzia hapa Benjamin Mkapa. Mimi nataka niwaambie Bwana Sako, tuko wote Kariakoo, tunapambana kwenye kutafuta riziki.
Naam. Ndio.
Lakini kwenye dakika 90 utanisamee mimi ni katili. Dakika 90 mimi nachoomba tu, baada ya leo tutaomba TANAPA tuletee Simba mwenye kucha na meno.
Katili.
Huyu Simba mwingine tumeshamchoka.
Mwandishi, mimi na imani, mimi na imani kwamba leo wamekuja na matokeo yao mfukoni.
Eti Simba wa mjini nyie kwa hiyo.
Nataka tu kuwaambia jambo moja. Hii harakati tulioifanya kwa kipindi hichi chote kwa kocha wetu Fadlu Davids, hakika ya kwamba sisi hatuna ule ushamba kuweka mabango. Mabango waweke wao ule ushamba wao. Sisi tuliwafunga goli 5-0 lakini hatukuweka mabango. Ila kwa kuwa wao washamba wanaweka mabango. Sisi ni waelevu. Sisi ni klabu ni timu kubwa barani Afrika, ni timu ya 5. Tunataka tumwambie tu Yanga. Yanga sisi kazi yetu ni moja. Leo hii tunataka tumpasue ili yani tumpasue aamini kwamba Simba ipo na wanachama wa Simba wapo na viongozi wa Simba wapo. Babla karudi kivingine, kazi wanayo Yanga, kazi wanayo. Naambieni ukweli, leo hii msimu huu ni msimu wa makombe. Tunaanza na ngao ya jamii, tunakuja kumalizia na ligi kuu NBC, zote tuna yani mnyama anasema kwamba tunarudisha kila kilicho chetu msimu huu, kila kilicho chao kutoka kwao tunakirudisha nyumbani.
Mnasema mfalme amerejea.
Mfalme karejea nyumbani.
Mtatoboa lakini Sako kwa kikosi kile.
Hakika nakwambia mimi kama Sako Simba, huyu tunamuua goli 3. Mimi siongei mambo mengi.
Omo.
Huyu tunamuua goli 3.
Omo.
Goli 3 ni msimamo ya watu watatu waliorejea, viongozi wetu watatu waliorejea. Kila kiongozi Babla goli 1, sijui nani, wale watatu ambao wamerejeshwa na Mo na tajiri yetu Mo, wote magoli yao matatu tunao hapa leo kwa Mkapa.
Kwa hiyo mmeshaandaa. Uchebe unamsikia Sako lakini hauna pressure.
Tumeshaandaa
Mimi naona tu kama kachumbari niko nayo leo Benjamin Mkapa. Umenielewa? Ni muda mrefu tulikuwa tumemisi mai wetu, tulikuwa safarini na yeye alikuwa safarini, leo tumerejea nyumbani. Nataka nimwambie kitanda ni kile kile, umenielewa? Shuka ni lile lile, blanketi ni ile ile. Tunachokifanya leo kuangalia ni namna gani mai wetu atoke amependeza hapa. Sisi hatuna cha kusema Babla. Umenielewa? Sisi hatuna cha kusema magoli.
goli 5.
Sisi hatuna kushitua mizimu ije irudishe hapa.
Sawa.
Sisi tunasema hivi, umejichanganya, umepita kwenye njia zetu, na wewe ni simba ambaye huna meno.
Sawa. Sawa.
Wewe ni simba usiokuwa na kucha. Huna madhara yoyote. Afadhali nikutane na paka kuliko kukutana na simba. Huwa simuachi. Huwa simuachi.
Umwachi.
Afadhali katika maisha yangu nikutane na paka, naweza nikamuogopa.
Hivi
Lakini ukiniambia nimekutana na simba na muona ni simba asiyekuwa na meno wala kucha, mimi naenda kumlalua. Leo hii ukiniletea dharau na kule ukiniletea nini?
Zarau.
Dharau na kupiga na kuweka kwenye mabango tena. Na TRA tunasema tupunguzieni bei, mabango ni mengi sana.
Sako, kwa hivi unakuja mnalipiza vipi kutoka pale uwanjani?
Mimi
Yakitimia nayo sema mnatokaje uwanjani Sako?
ni kweli. Nakumbuka nilishawahi kuwafunga goli 5 bila mmoja akahamia Azam.
Kama unamkumbuka ule shabiki.
Hizo goli 5.
Namkumbuka.
5-0 alihamia Azam na mimi nikiwa uwanjani.
Ngoja wewe Sako wewe sikiliza.
Sasa wewe kwa leo hii
Hizo goli 5 usilete historia, usilete historia.
sawa. Nikikufunga
Anavyonisema hizo goli 5, mimi Uchebe Yanga sikuwa na akili timamu za mpira. Moja, nasikia tu, nasimuliwa.
2012 2012 jamani, alikuwa chizi, anasema alikuwa chizi.
Sasa vya kusimuliwa inawezekana ni vya uongo. Sikiliza, inawezekana vya uongo. Ngoja mimi, umesikia? Ngoja kwanza. Nimeziona 5 nashuhudia nikiwa Benjamin Mkapa. Naziona goli 2 nikiwapo wapi?
Benjamin Mkapa.
Naiona goli 1 nikiwa wapi?
Benjamin Mkapa.
Naona goli 1 tena wapi?
Leta mazoea.
Nakuja sasa nimemaliza goli 2.
Leta mazoea.
Tarehe 25 mpaka leo miezi mingapi?
Kwa hiyo zile za Simba hujawahi kuziona?
Ah, sijaziwahi ziona kabisa. Hizo nasimuliwa.
Alikuwa hana akili, alikuwa na akili.
Hizo nasimuliwa. Nasimuliwa. Naamini hata mwenyewe hizo goli 5 anazosema kasimuliwa.
Sako ni kweli?
Inawezekana kuna magazeti ya mtaani yakachapisha uongo na yeye anaamini. Sasa leo nataka nimdhihirishie akiwa na akili zake timamu. Inawezekana leo akastafu mpira. Namwambia hivi, nakwambia na kustaafisha mpira kwa heshima, si chini ya goli ngapi? 2. Tarehe 25 nilikushona 2, narudia tena na kushona 2. Ukijifanya unajua fyoko fyoko, tunapiga kichwani kwa kishindo tena, si chini ya goli 5.
Naomba niweke ahadi. Naomba niweke ahadi.
Tunatuanga hata 7.
Naomba niweke ahadi. Naweka ahadi mbele ya umma wa Tanzania. Naweka ahadi mbele ya umma wa Tanzania. Wana Simba, naweka ahadi. Ahadi naiweka mimi kama Sako Simba. Nisikilizeni, ahadi naiweka mimi kama Sako Simba. Nawaambieni ukweli. Kwa kocha wetu Fadlu Davids na kikosi tuliosajili, tulioboresha, nikifungwa na Simba leo, nikifungwa na Yanga leo, nikifungwa na Yanga leo, nikifungwa na Yanga leo, hakika nahamia KMC, nahamia timu ya KMC, nahamia timu ya KMC, nakwambia hivyo. Hakika nasema kama nitafungwa na Yanga leo kwa kikosi hiki, nahamia KMC. Wao tunafunga goli 5-0, mshabiki akamia Azam. Mimi nikifungwa na Yanga leo nahamia KMC. Jezi ya Sako Simba nitakuwa tena kuanzia leo itakuwa basi.
Mwongo, mwongo, mwongo. Mimi nataka niwaambie, yani hawa wote hawa tunaona wamejazana hapa.
Naona.
Sisi tunataka tuambie wanaume tumekuja kazini, umenielewa? Kinachotakiwa tunawaomba wafanyabiashara wa bakuli au zile tunaita bakuli za kunywea supu, saa 12 tunaomba wawepo hapa, kwa sababu tutagawa sahani mbili mbili au bakuli mbili mbili za supu. Simba ameshachinjwa sasa hivi amebaki kuleta kuni, umeelewa, pilipili, vitunguu, sijui nini, watu wanywe supu, watu wanywe supu. Huyu tumeshamaliza. Wanachongea sasa hivi tunaona tayari wamepoteza mwelekeo.